Furahieni waja kwa kuzawa imamu wenu, hiyo ndiyo faraja kwa dunia na akhera yenu.
Anayetuondolea huzuni ni Mwenyezi Mungu, lakini tunaona umma wa Bwana Mtume na wafuasi wa Ahlul Rasulillah, huzuni ni 95% mpaka 100% tumetawaliwa na huzuni. Hatuna uchangamfu baina yetu, hatuna utulivu baina yetu, hatuna ile furaha baina yetu. Tunabaguana kupita maelezo, tunachaguana kupita maelezo. Maneno ya chini chini katika umma na mashia umekuwa ni mkubwa zaidi. Lini tutapata ukombozi wa Al-Imam al-Hujja? Kudhihiri kwa Al-Imam al-Hujja kwa mujibu wa maneno ya Al-Imam Ridha alayhi salam, ni nyoyo za watu zitakapokuwa furaha, zimejaa furaha kwa kumpokea Al-Hujjatul Muntadhar ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Moyo wa nani uliokuwa umejaa furaha? Saa zote umejaa furaha, unamuita imamu na moyo wako umejaa furaha. Na hauwezi ukawa na moyo wenye furaha kama moyo wako ni mchafu, umejaa chuki, umejaa hasira. Ulimi wako ni mkali, ni mchungu zaidi ya pilipili, unajeruhi, umejaa sumu, sumu yenye kuua iliyoua watoto wa Karbala wa Imam al-Hussein katika ardhi ya Karbala. Ulimi wako ukisema neno moja ni fitna, ni ugomvi, ni jeraha kwa wafuasi wa Ahlul Bait Rasulillah. Lini atadhihiri imamu? Atawakuta wako wapi wafuasi wake 313 kama tunavyoambiwa katika riwaya? Wako wapi wa aina hiyo? Sasa hapa Mungu anasema alladhi adhhaba anna alhuzna, huzuni yote hakuna. Kila unapomuona mwenzako moyo wako unachanua furaha, unaonyesha furaha, haubebi chuki wala huzuni. Na anaendelea Mwenyezi Mungu, inna rabbana laghafurun shakur, hakika Mola wetu mlezi ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa kushukuriwa, au mwingi wa kutoa shukurani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi ahallana, hapa mahalu shahidi nyingine, alladhi ahallana dara almuqamatin min fadlihi, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu ndiye aliyotuweka katika makazi mema haya. Makazi mema haya umewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukawa unajinasibisha wewe ni mfuasi wa Imam al-Hujja, unajinasibisha wewe ni Fatima, ni mtoto wa Fatima, unajinasibisha wewe ni mfuasi wa Imam al-Hussein, unajinasibisha wewe uko katika wilaya tu Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in. Alladhi ahallana dara al-muqamati min fadli, kwa fadhila zake aliyotuweka katika sehemu hii tukufu ndani ya al-Imam al-Hujja, ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inahitaji usafi, inahitaji furaha, inahitaji mapenzi ya hali ya juu, inahitaji muamala uliokuwa mzuri. Ndio maana riwaya nyingi tumezisoma mara kwa mara, Bwana Mtume akisema ad-dinu huwa al-muamala, dini ni mahusiano mazuri. Kama hauna mahusiano mazuri huna dini, hata uwe na sijida kubwa kiasi gani, hata ufunge kiasi gani, kama hauna mahusiano mazuri hauna dini. Na maneno mengine ambayo mara nyingi tunayasoma katika maeneo tofauti, adinu huwa alhubbu walhubbu huwa din, salawatullahi wasalamu alayhi.
Furahieni waja kwa kuzawa imamu wenu, hiyo ndiyo faraja kwa dunia na akhera yenu.